Ukitaka kupata wateja wa kwanza kabisa kwenye biashara yako, kuna mbinu kuu tano za kupata wateja. Mbinu ya kwanza inaitwa ni door to door. Unamfuata mteja kumwambia wewe unayo huduma ambayo anaitaka na unaweza kumsaidia kutoka hatua moja kwenda nyingine. Door to door unamfuata. Njia ya pili, cold calls, kupiga simu. Unachukua simu yako, unaanza kupigia simu watu wote waliopo kwenye simu yako. Ukimaliza kuongea naye unamuuliza, je, kama yeye haitaki, je, unamfahamu mtu mwingine na angependa kuitumia huduma hii au product yangu? Then unatafuta namba za watu ambao unaona sasa hawa ni potential na wapigie simu. Mbinu ya tatu ya kupata mteja, email marketing, kutuma email especially kwenye masuala ya corporate area. Mtu ambaye anafanya biashara na makampuni na mabiashara, tafuta email zao, chukua email zao, anza kutuma email au WhatsApp messaging. Namna nyingine ya kupata wateja tunaziita ni old school marketing. Mfano TV, radio, matangazo yale billboard ya barabarani, vipeperushi. Hivi vitu vyote ni old school. Sasa unaweza kushangaa mtu anaanza biashara anategemea kupata wateja wengi afu anatumia haya. Kwa sababu mtu ameonaga toka amezaliwa alivyokuwa mdogo anaonaga watu wanatangaza kwenye, vinatumika kwa malengo maalum. Kwa hiyo kwa mfano kwenye exhibition, kwa sababu watu wengi watakuwepo kwenye exhibition, ndio unaweka mabango yako makubwa, watu wakiwa wanapita waje kuona. Usitegemee kupata matokeo makubwa ya kuweka mabango barabarani. Trust me. Kwa mfano, unaishi Mbezi Beach. Sio watu wote hapa Dar es Salaam wanapita njia ya Mbezi Beach. Unaweza ukaweka duka lako Mbezi Beach na ukaweka bango kubwa na watu wasije kununua. Ukajiuliza mchawi nani? Badala ya kutumia ile pesa kujua ni njia gani ambayo inakufaa wewe ufanye, wewe umeamua kuweka mabango yako yote pap. Watu wanaoishi Masaki, Oysterbay, wanaishi Kunduchi, wanaoishi Mbweni, Ilala, Temeke, wote hawa hawawezi kuja kuona biashara yako. Kwa hiyo kutegemea bango ndio upate wateja, huwezi kupata matokeo. Ndio maana tunaziita ni old school. TV na redio ni old school kwa sababu moja. Sasa hivi hamna mtu ambaye anakesha nyumbani kuangalia TV. Na wateja wako wewe kuanzia saa 12 wanaondoka nyumbani, saa 12 wanarudi nyumbani. Tena sometimes saa 2 au saa 4. Anakuwa muda wote wako mtaani, maofisini, kwenye kazi zao. Ukitumia TV unapoteza wateja wengi. Old school marketing zinatumika kwa target. Alafu ya mwisho ambayo ndio the best kwa sasa hivi ndio inafanya vizuri zaidi ni moja, ni digital marketing. Digital marketing tunazungumzia social media na digital space kwa ujumla. Social media tunamaanisha mitandao ya kijamii na digital space, kwa mfano kama Google na vitu vingine. Namna gani unaweza kutangaza vitu vyako huko. Sasa hivi ndio kuna matokeo makubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja, huko kwenyewe watu wote sasa hivi wanatumia mitandao ya kijamii muda wote, muda wote mtu kashika simu yake. Kwa mfano hata sasa hivi unaniangalia sasa hivi kwa sababu umeshika simu yako. So ukitaka kupata the best results lazima uende waliko watu wengi. Hizi mbinu zote hizi za kupata mteja wako wa kwanza.